Usiwahi tishwa Masi, naomba uketi. Masi, na hope uko sawa.
Niko poa but si vile. Aki Brayo, naomba unikopeshe thao hata kama nitakurudishia na interest.
Siwezi, baby, kubali story yangu.
Story gani tena?
Si wache hizo. Wewe si mtoi, usijifanye hujui. Mimi wanakudai.
Shame on you Brayo. Unanikatia na unajua bwanangu.
Bwanako mgani huyu mwenye hana mbele wala nyuma?
Kwenda huko hata huna adabu.
Haunanga akili. Nikukopeshe dawa? Kwani mimi ni bank?
Sasa huyu ni mwanaume wa aina gani? Analala mpaka saa 3:30. Ah, acha nipigie mama.
Hello?
Hello mom.
Hello?
Umeamkaje mom?
Nimeamka vizuri, labda nyinyi.
Mimi na watoto tuko sawa basi.
Lakini mbona sijasikia ukitaja bwanako?
Huyo amelala tu.
He, saa 3:30 mwanamume bado amelala? Ama ni mgonjwa?
Ako sawa tu. Nadhani ni kuchoka.
Kuchoka asubuhi? Maajabu hayo.
Aki mam, naomba thao nipate chakula ya watoto leo.
Nitakutumia, lakini ujue hiyo ni deni. Sawa?
Sawa sawa mam. Myke! Myke!
Hey! Good morning.
Morning.
Ethan, mambo? Umeamka poa? Shika. Shika dadi. Si umenisautia jameni. Hata majirani wamejua nimelala.
Sijakuita kwa nguvu.
Hey, Shiro. Sijui nitakwambia nini wewe. Sasa ukinisautia hivyo mke wangu, na nilikwambia venye mambo ilinipeleka. Si nilikwambia watu wa Kenya Films walibeba vitu zangu.
So,
Ulikuwa nataka niamke mapema niende wapi?
si ukatafute kazi.
Hata wewe. Unafaa unielewange saa zingine. Hey, Ethan. Umeamkaje? Kuja. Joy. Niaje? Good morning. So nasatubisha tu kidogo naongea na mama.
Nimekuita kwa ajili uko bedroom na umelala bado na masaa imeenda, watoto hawajakunywa breakfast.
Sasa Shiro, nilikuwa nakuuliza hivi. Si unajua venye mambo inanipeleka. Life inatupeleka venye unaona iko. Nikwambia venye job jana ilinipeleka. Sasa mimi nilikuwa naona ungoje tu mpaka wakati wa God basi.
Na ukipata pesa kidogo utafanya nini nayo?
Sasa pesa hiyo kidogo ndio najiuliza itatoka wapi?
Jibu kwanza.
Nikipata do kidogo naweza jua kenye nitafanya. Si unajua mimi ni mwanaume najua kwa aso.
Sawa basi. Okay, niko na pesa kidogo nimetumiwa na mam.
Mama yako akakutumia pesa tangu lini?
Nilimuomba akanitumia 500.
Uko sure? Mama akutumia do?
Kwa nini?
Sawa basi.
So nitakutumia kwa M-Pesa yako.
Sawa, nitumie nitajua kenye nitafanya. Sasa sio nataka ujuange hivi, wakati wote mambo ni magumu. Unaona? Ina maana kwamba tuko hapa tusaidiane. Sawa? Unaweza kuwa na ideas. Na mimi sina hiyo idea, lakini niko na do. Halafu bado nilikwambianga bado na nakwambia na nakurudia tena. Tafadhali, tafadhali. Ukiwa na issue yoyote, usiniambilie mbele ya watoto. Utafanya wanidharau. Unajua sasa hii ukiangalia kama Joy ni mkubwa, anajua mambo venye inaendelea, kila kitu kenye kinaendelea anajua. Na sasa utamfundisha tabia zingine mpaka aanze kudharau wanaume.
Aone ni kama maisha ni magumu. Unaona? Na wewe ndio unafaa ukue kama kioo kwake akuone. Unanielewa? Yaani asemange my mom is my role model. Unaona? Lakini sasa kama unanisautia sauti yangu hivi mbele yake si poa. Hata una sorry.
Pole basi.
Sitaki jirudie, sitaki kurudia mara ya tatu, sawa? Tafadhali. Unajua sisi watu wa vita, si unaelewa? Enda kwa Joy. Enda kwa Joy. Mpelekea hizi. Shika. Shika. Mambo bro. Mimi naitwa Myke. Nilikuwa nakuuliza hivi. Mtu akitaka kuanzia job kama hii anaweza fanya aje? Juu imeni nice tu.
Kwanza umekaa Rongai kwa muda gani?
Rongai siko mgeni, nimekaa kaa Rongai.
Na uko na ID?
ID niko nayo obvious.
Nyuma ya Clean Shell kuna building inaitwa Makijo.
Makijo. Najua Makijo.
Ukienda hapo Makijo kuna jamaa anaitwa Sami.
Sami.
Huyo jamaa anaitwa Sami ukombolesha wasema wheelbarrow.
Oh.
Ndio.
Wheelbarrow kaa hii tu.
Wheelbarrow kama hii. Na ukombolesha na 30 bob.
30 bob. 30 bob. Kwa sasa unahitajika ID na 30 bob.
30. Ukiwa nayo, ukienda nayo, yeye atakukombolesha alafu kuja nikupatie nini kazi.
Manze nashukuru sana.
Wazo wazo.
God bless.
Kwa hivyo usishikenge melon uende ukikula ndugu yangu.
Nashukuru sana manze.
Sawa sawa.
Wanadamu ni kufaana, wanadamu ni kufaana bro.
Ah, oya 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 bro bana jo. Hata kama ni kimoja jo kia deni bana.
Kia deni?
Hata haijalishi bana. Hiyo ingine bana tutajua vile tutajisort.
Utalipa lini?
Wacha kwanza jo ni mange hii.
Utalipa lini?
Tutacheza na kama wewe sio?
Sawa sawa.
Wazi.
Mambo?
Poa.
Sijui kama nimekosea. When ndio Sami?
Kwa mtakia nini?
Nimeambiwa hapa Makijo kuna jamaa anaitangwa Sami huwa anakombolesha wheelbarrow.
Ni mimi Sami. Lakini nakomboleshanga na masharti.
Masharti gani?
Lazima ukuwe na ID.
Na kama mtu hajabeba ID?
Lazima uache kitu ambayo itasimamia.
Kitu kama nini hivi?
Kama simu.
Alafu nikikupea simu
Utakuwa unalipia that bob per day.
nalipia wheelbarrow 30 bob per day.
Yeah.
Lakini simu nachukua jioni.
Yeah.
Unamaanisha nikirudisha wheelbarrow yako jioni, unanirudishia simu yangu.
Yeah.
Naweza kupea simu basi. Lakini wheelbarrow iko na wheelbarrow.
Wheelbarrow iko area. Nimebakisha hii moja tu.
Na sasa hii juu iko na vitu tufanye nini?
Ni mtu hajalipia siku mbili.
Mimi nilikuwa nataka tu wheelbarrow alafu ninunue vitu zangu, alafu niende nikajiuzie. So tufanye aje?
Maybe nikuhesabia unilipe jioni.
Niko sawa tu basi. Aya, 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 machungwa na 10, machungwa na 10. Osha damu, osha damu, punguza tumbo. Machungwa na 10, machungwa na 10. Osha damu, punguza stress. Kuona ukisema ukiniona. Mambo vipi?
Poa.
Kiwa una machungwa, punguza stress, nunua machungwa. 15.
Nauzaje?
Ni 15 tu.
Una ya 10?
Machungwa imepanda bei.
Ah, nipe ya 10.
Hakuna ya 10. Wewe utafanya hivi, utakutunga moja na 15.
Ah, nipe mbili na 20.
Hata hakuna, hata kadogo ni 15.
Haya, nipe mbili basi.
Mbili. Sasa.
Haya, asante.
10 bob. Niruke 10.
Oh, ni 10 10.
Hii ni mbao.
Oh.
Thanks.
Chinjana.
Ngoja kwa sasa nadunga hapa.
Haya, haya.
Oya, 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 oya. Ati nini? Ati nini? Madam.
Eh, poa.
Ni aje? Siacha hata mimi nidunge hapa kwako nitafutie watoto unga.
Ah, hapana, hapana. Hapa hatutaki mtu. Toka, enda ukauzie huko juu. Toka hapa.
Barabara ni ya Kajo.
Toka hapa, enda ukauzie huko. Toka, hebu toa hizi vitu ama nikuitanie.
Toka.
Wamama na wivu.
Toka, enda. Joy.
Wamama na wivu jameni, wamama na wivu.
Hebu toka. Toka.
Na sinaweza kaa hapa.
Hapana, hapana. Enda, enda uko na huko juu.
Sasa nienda wapi?
Hapana.
Nitakaa hapa, nitakaa hapa.
Taki ujinga. Joy, gonga. Gonga, hivyo. Kanyanga. Kanyanga kabisa.
Ah, wacheni kuharibu chakula.
Aende.
Sasa
Zoea.
Mwache
Hakuna kitu nonsense.
mnakanyanga vitu hata sijalipia, ni vitu za wenyewe.
Sio poa.
Hizi ni vitu za wenyewe.
Eh? Haki, mbona mnafanya hivi, mnaharibu chakula?
Oh God. Give me wisdom, give me wisdom.
Kijana, ni nini umefanya machungwa? Kwani unauza hizi vitu kwa kunywa mng'ari?
Sini mawako wananifukuza. Wananifukuza na hii barabara ni ya Kanjo, hii ni barabara ya Kanjo, hii ni barabara ya Kanjo.
Aende kabisa, aende, aende akauzie huko juu.
Wewe nyinyi wa mama hamwezi hurumia huyu mzee.
Aende. Hatutaki oka hapa mwingine.
Heavenly Father, I thank you for every moment that I'm going through right now. Najua unanipenda tu jinsi nilivyo na hakuna kitu kitafanya ama kitasababisha maisha yangu isiendelee. Hata kama hali ni ngumu namna gani, lazima tu nisonge. Lazima Mungu uko pamoja na mimi. Basi mbona unakanyaga chakula wewe?
Aende.
Mnaachana tu na yeye.
Mbona unakanyaga chakula?
Mnamwacha.
Eh?
Joy, wachana na yeye. Wewe chukua vitu zako na uende.
Mungu atakuona tu.
Wachana, okota vitu zako uende.
Na ubarikiwe sana, uza.
Enda, enda, wachana na yeye Joy, enda.
Uza, uzeni. Barikiweni, uzeni. Uzeni. Wanadamu ni wabaya. Wanadamu hata ukiwaona hivi, wanadamu ni wanyama.
Umetoka wapi?
Wewe mzee toka hapo ya kwa. Sawa tu.
Na mko na sasa.
Ubarikiwe sana.
Wewe enda. Enda, enda, enda ukaeke huko.
Naenda hamna basa.
Enda kabisa, utajua hii ni Kanairo. Enda.
Kanairo ndio kusema nini?
Enda ukaeke huko mbele. Toka hapa, sitaki. Enda.
Na siko na ubaya madam. Sawa tu, haina shida.
Enda. Enda kabisa.
Machungwa ni 10, mwenye anataka kuosha damu, hata kama hali ni ngumu namna gani, hatutishwi.
Enda.
Pawa iko. Hatutishwi.
Enda ukauzie huko.
Eh, naenda. Chungwa na 10, machungwa na 10, osha damu. Machungwa na 10, machungwa na 10. Avocado na 50. Oya, oya, nikuzie buda.
Hebu leta machungwa moja hapo.
Machungwa ni 15.
Mbona unapigia watu nduru na hutaki kulipa kanjo?
Ai, tena kanjo tena. Sikwani alipangwa ngapi?
Leta 10,000.
Ai, 10,000 ya nini sasa? Sina kwanga 30 bob. Kanjo analipangwa 30 bob. Na sasa sina hata kitu, wewe do hivi, wewe nipe tu hii machungwa yangu.
We.
Sasa basi haina noma, basi hata mimi nijipee shughuli.
Weka hii machungwa kwa buti yote. Weka hapo ndani.
Sasa
Sitaki ujinga.
shika, basi sijalipia wheelbarrow, sijalipa hii wheelbarrow.
Hii ni kazi gani unafanya?
Sijalipia, cheki, sijalipia wheelbarrow.
Kazi gani?
Oh, sijalipia. Aki mazee.
Achana huo wazimu.
Sijauza.
Achana wewe, toka hapa.
Bado sio yangu. Hiyo nimefutuku.
Achana wazimu. Wewe, hebu toka hapa.
Na mimi siendi. Siendi ni wenu. Siendi.
Wewe.
Wewe, siendi, siendi. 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 Toka. Ako wapi huyo jamaa? Anataka huyu akina nani? Huyo jamaa ako wapi? Huyo jamaa ameenda.
Wewe. Ameenda huko. Ameenda huko.
Kwanza tuende kwa ofisi.
Sasa sijui nitafanya aje. Kajo amenibebea wheelbarrow, wheelbarrow sio yangu. Sasa sijui hata nikiongelesha huyu jamaa wa wheelbarrow kama atanielewa. Oh. Lakini hakuna shida kwa sababu Mungu anajua sababu ya kila kitu ninapitia siku ya leo. Mimi kwangu ni kukushukuru wewe Mungu, nikupee utukufu, nikupee heshima na niseme kuwa wewe tu ni mwaminifu. Kuishi kwangu Mungu ni kwa ajili yako. Kuishi kwa familia yangu ni kwa ajili yako. Bila wewe Mungu, mimi si kitu mbele yako. Wakati wa kiangazi, wakati wa chakula, wakati watu wamefuna, wewe unaishingi kuwa Mungu. Na hakuna wa kufananishwa na wewe. Wewe ndio unayegeuza mawazo ya wanadamu. Kuishi kwangu Mungu ni kwa ajili yako. Kuishi kwa familia yangu ni kwa ajili yako. Mungu nasema ni asante na nakushukuru kabla hata jua litue, nikisema wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, wewe ni baba wa mababa zetu. Umekuwa mwaminifu sana tena sana kwa maisha yangu. Sita complain, hata mambo yamekuwa magumu, sita complain. Nashukuru nikisema wewe ni mwaminifu na wewe ni mwema. Utukufu na heshima ni kwako Mungu. Nisamehe dhambi zangu, nisamehe makosa yangu, nifanye kama jinsi wewe upendavyo. Umetukuka sana, heshima na utukufu ni kwako tu. Kama hali ni ngumu, kama maisha ni magumu, kama tunapitia mambo magumu kiwango gani, wewe unajua sababu ya sisi wanadamu kuishi. Utukufu na heshima ni kwako. Umetukuka sana ee Mungu, umetukuka tu sana. Nashukuru kwa dhati, nashukuru kwa dhati. Pokea utukufu na upokee heshima ee Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikikupea utukufu. Amina.